Wana mazingira kutoka mataifa ya kigeni wanakongamana humu nchini kujadili umuhimu wa uhifadhi wa mazingira. Kongamano hilo la wadau wa mazingira linafanyika mjini Kwale na majadiliano yanahusu uhifadhi wa miti aina ya mikoko katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga maarufu kama climate change. Nicky Gitonga amefuatilia taarifa hiyo na sasa anatujuza mengi.
Na mazingira kutoka mataifa ya kigeni chini ya mwamvuli wa Tropical Biology Association wamekongamana katika kaunti ya Kwale eneo la Msambweni, ambapo wana mazingira hao baadaye waliweza kuzuru misitu ya mikoko katika fuo za Bahari Hindi eneo la Chale na Gasi.
Huu msitu ulipandwa na mtu, ulikuwa umeharibiwa kabisa, alafu sasa ukapandwa na mtu. So ulivyopandwa huwa kuna tuseme kama research huwa inaendelea hapa. Ku conserve mahali lazima uwe na information enough.
You can help stop and slow down climate change by doing things like restoration of mangroves, which store huge amounts of carbon.
Wana mazingira hao kutoka bara la Afrika na bara Uropa wakisisitiza umuhimu wa upanzi na utunzaji wa mikoko katika fuo za Bahari Hindi, wakisema kwamba mikoko hutumika kama nyumba za viumbe baharini.
They're really important for the fishes that people are fishing out there on the coast. They stabilize the coast, they stop the erosion.
Hatuishii kwenye kupanda tu. Kwa hiyo unapopanda, lakini pia unatakiwa baadaye uweze kufanya ufuatiliaji ili kuweza kuona je, kazi tulioifanya inakwenda vizuri au haiendi vizuri.
Wakazi wanaoishi karibu na fuo za Bahari Hindi wakihimizwa na wanamazingira hao kupanda mikoko pamoja na kuitunza.
Kwa sababu na sisi wenyewe pale Pemba tunafanya shughuli ya kuweza kupanda mikoko katika sehemu ambazo zimeharibiwa, lakini vile vile katika zile sehemu ambazo pia zinahitaji kupandwa nako tunaendelea kupanda.
Tulikuwa tunaangalia some of the information kuhusu miti ambayo inakuwa hapo, quality ya miti, miti inakuwa vipi.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.